Mu mkono tu kati.
Namshukuru hata hivi Mungu kwa sababu na mimi saizi ningekuwa ni marehemu, kwa sababu tulikuwa kwenye costa, tuko mbele. Ilivyofika hapo kituoni costa, unaona ilivyosimama inashusha abiria, tunasikia vishindo huku nyuma. Wengine wanasema jamani, kimbieni tokeni kwenye gari. Lori imefeli breki linaua watu. Kwa hiyo kitendo cha mimi kuona watu wanakimbilia mlangoni, mimi nilivyoingia mlangoni nataka nitoke, naliona lori hilo lilishatoka huku liko pale pale usawa kwenye gari yetu, nikaanguka chini. Kilichonisaidia nikashika mlango. Nilivyoshika mlango, lori likapita pembeni yetu, likaenda kugonga kwenye gari ile ambayo nilikuwa nimepanda mimi, likagonga upande wa kwenye kona.
Tukio wakati linatokea nilikuwa eneo la tukio, tulikuwa tumekaa kwenye benchi pale chini. Sasa wakati tumekaa, ghafla tukasikia gari inakuja kwa spidi sana, ambayo hiyo lori. Hiyo lori wakati inakuja ikawa kama ilikuwa inakimbizwa kwa mujibu watu walivyokuwa wanasema. Sasa lori wakati inakuja, baada ya kufika hapa kituoni, kuna hii costa ambayo unaiona hapa. Ikawa imekuja kuipiga ile costa kwa nyuma. Baada ya kuipiga ile costa kwa nyuma, ikawa zimegawana sasa njia. Lori ikaingia kushoto, hii costa ikaingia kulia.
Kwa asilimia kubwa sasa hivi hapa tuko katika kumalizia, kwa sababu kuna pikipiki kama tatu ndani, ndio tunaelekea katika kumalizia kuzitoa ili tuwe na uhakika kabisa kwamba katika zoezi la maokozi katika eneo hili hapa tumemaliza. Lakini kwa kifupi, wenzetu upande wa polisi walitangulia na tumekuta wametupatia taarifa kwamba watu wale ambao wanasadikika kwamba wamefariki washapelekwa hospitali ya Amana ya Mwananyamala, na wale wengine watano ambao pia wanasadikika kwamba wameumia zaidi washapelekwa upande wa Mwananyamala.
Na lori lilikuwa limebeba mchanga linatokea huko juu, kwa hiyo likafeli breki. Kwa hiyo lilipofeli breki likakutana na ile gari ambayo ni school bus na ilikuwa na watoto ndani yake. Kwa hiyo ilivyoipiga ile school bus ikaja ikavamia daladala na bodaboda zilikuwa zimepaki hapa. Kwa hizo bodaboda ndo kama mnavyoona ziko chini zinatolewa huku. Kuna bodaboda kama 4 ziko chini ya ile lori. Baada ya hapo ile lori likaingia upande wa pili, likawakumba watu ambao walikuwa wamekaa na bodaboda zingine kama 6 zilikuwa ziko upande wa pili, na baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya biashara wote wamefariki, kwa maiti zimekimbizwa hospitali.